Yes, kutokea hapa Rotana katika hoteli kubwa kabisa ya kifahari jijini Dar es Salaam, ikiwa leo ni tukio kubwa kabisa la Barnaba kufanya listening party ya albamu yake hapa. Kuna mastaa ambao wamewalika bana, na hapa niko na Sarafina, mdada mzuri kabisa ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki, au sio? Habari yako bana?
Salama.
Unajisikiaje kuwepo?
Najisikia vizuri kumsupport Barnaba, ni mtu ambaye namkubali sana na nimeweza kushirikiana naye vile vile, nafikiri tutasikia huko juu. Yeah.
Umependeza sana.
Nashukuru sana.
Sawa sawa, umekuwa ni mdada ambaye umekuwa ukifanya vizuri sana kwa sasa kwenye muziki, performance na issue kama hizo. Siri ni nini?
Unajua ni kuwa tuna vision na kuweza kufocus na kuwa na discipline kuweza kufanya na vile vile kuwa na timu nzuri ambao unafanya nayo kazi, kwa sababu unaweza ukawa na vyote hivyo lakini ukiwa na timu mbaya ambayo haikuelewi unaweza usifike kirahisi huko unakotaka kufika. So shout out to my manager The Fighter pamoja na my production team, my whole team, my FBI wote, yani tuko very.
Okay. Upo Nyonyo ni ngoma ambayo imeenda sana, naweza kusema imeenda viral sana, inafanya vizuri. Hem, tupitishe experience ilikuwaje, uandaaji hadi ulifahamu kama itakuja kuwa ngoma kubwa sana?
Kwa kweli nilikuwa najua kwamba itakuwa ni ngoma kubwa, lakini sikutegemea kama itakuwa ngoma kubwa sana kama ilivyokuwa. Kwa hiyo nashukuru kwanza fans wangu kwa sababu wameweza kuipokea kwa ukubwa sana na actually inatia moyo sana. Kwa hiyo nafikiri imeweza kuwaingia watu wengi ama vile vile Waswahili zaidi kwenye mioyo kwa sababu tumetumia maneno fulani ambayo yapo tayari Uswahilini. Yeah.
Sasa kuna wakati ulionekana na Zari the Boss Lady bana. Ukaribu wenu ukoje? Tuliona mlikuwa mna hang pamoja.
Hatuna ukaribu wa kihivyo, lakini Zari the Boss Lady ni mtu mmoja ambaye ana moyo mzuri sana na roho nzuri sana. Na actually pale ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kukutana ile kwa karibu, lakini tulishai kuonana tu hivi kwa mbali, lakini kwa mara ya kwanza kuongea na kukutana ile karibu ilikuwa ni mara ya kwanza. She has great energy. She has great energy naweza kusema. Yeah.
Ilikuwaje hadi mkakutana? Mlipanga au mlikutana tu hivi?
Actually hatukupanga, lakini ilitokea kwamba it's a blessing tumeweza kukutana mimi na yeye. Yeah.
Sasa tuzungumzie pia Kajala alionekana kusupport sana ngoma ya Upo Nyonyo na aliipenda sana. Kulikuwa na ushikaji au ni kazi nzuri tu ilimvuta Kajala pale?
Kwanza kabisa shout out kwa Kajala kwa sababu amesupport Upo Nyonyo kwa mapenzi makubwa sana. Sio kwamba eti kulikuwepo kuna huo ukaribu wa kivile, lakini ameweza kupenda ngoma na mimi namshukuru sana, nitamshukuru mpaka kesho kwa sababu yeye ni mtu mkubwa sana ambaye yani alikuwa ameisupport kwa nguvu kubwa sana. You understand? So shout out kwa Kajala.
Sawa sawa. Harmonize naye alionekana kuweka nguvu sana na amekuwa ni mtu ambaye akipenda ngoma basi anahitaji remix au afanye kazi na msanii huyo ili kuzidi kumuinua. Kwa Harmonize ikoje?
Mi nafikiri kama alivyoeleza yeye mwenyewe, mama kapenda nyimbo naye akawa ameidondokea. Yeah.
Sasa tuzungumzie project hii mpya ambayo
Oh, okay. Tamu ambayo nimefanya na Kusah. So Tamu ni nyimbo ambayo imetoka si muda mrefu na ni nyimbo ya Kusah ambayo amenishirikisha mimi. So shout out kwa King Kusah for this. Na ni ngoma kali kwa kweli ukiisikiliza. Kali sana. Yeah.
Swali la mwisho, umehusika labda kwenye album ya Barnaba?
Mi nafikiri labda we'll find out. Kioko juu, we'll find out. Yeah.
Sawa, okay, nakushukuru sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.